Kofi kidogo nipe mawili. Makofi tena kama hujatumika sana sehemu za asili. Ah, makofi tena kama shepu yako ya asili. Mashallah, sasa nakusikiliza.
Ah, mganga, mimi nimekuja kwako.
Ndiyo,
Sasa hivi mganga, mambo yangu magumu magumu magumu, yaani ile riziki yangu ngumu. Ikitokea nimepata mlo mmoja, na zamani mganga nilikuwa na madanga sijui Uingereza, Ujerumani, wapi, yaani nilikuwa na madanga hivi. Yaani mganga nilikuwa na madanga, nakwambia Costa inajaa. Huyu nikimuomba milioni, huyu milioni, yaani nilikuwa mambo yangu yako hivi.
kwa mambo yako sasa hivi yamesimama.
Sasa hivi mambo yangu yamekuwa magumu mganga, nimetoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, nimeenda kutafuta maisha, nimeenda huko pia maisha yamenishinda, nimerudi tena ndo nikaelekezwa kwako mganga, nifanyie mambo yangu yawe mazuri.
Asalala. Sawa, jinalo?
Mwajuma Komwe.
Aha, Mwajuma Komwe. Leo Alhamisi eh? Ah, Mwajuma Komwe. Sawa, hapa mimi nimeona ulipanga chumba Zanzibar.
Ndiyo mganga.
Hehe, wanadamu hawa, ila ukashindwa kodi ukarudisha.
Tawile.
Ya Mungu mengi haya. Sasa hapa naona kuna tatizo moja, nyotayo imefukiwa kwenye kaburi, tena kaburi la mtoto mchanga we.
Ndio maana mambo yangu yamekuwa meusi hivi.
Yamekuwa meusi tena, umepiguliwa na yaiviza, imechukuliwa picha hiyo imewekwa kwenye kaburi la mtoto.
Mtume.
Na alofanya hivi ninavyomuona hapa ni shogayo.
Shoga yangu.
Shogayo huyu, kutaja jina sitaji, ila nitakutajia alivyo. Huyu shogayo huyu anavaga nguo moja kama vile sijui ni nini tuseme, yani kuanzia mwaka wanavyoanza mpaka wanavyoisha nguo ndo hiyo hiyo. Yani kwanza ukikutana naye huyu mtu viatu muda wote ameshikilia mkononi, havikayagi mguuni.
Huyu Habiba Uozo. Hivi mganga hatuwezi tukamuua huyu?
Yani sijamaliza, mshanjua
Ah, yani mganga hapa nishamjua huyu shoga yangu, yani muda wote kula kwangu kila kitu anafanya mganga, hem nitafute lile jini lilokuwepo kubwa. Afe huko huko utumbo wote utoke nje.
sasa, mbona unakuwa na haraka hiyo?
Ah, yani
Sijamaliza.
bwana mganga, ngoja kwanza nikamfuate, maana hapa hata sielewi, nishachanganyikiwa. Haiwezekani mimi huyu amfanyie hivi.
Jamani, haya makubwa haya makubwa, semi kazi nishaifanya. Nataka pesa, nataka pesa mie, nataka pesa mashariki, nataka pesa magharibi, kusini na kusini pia. Ah, Mungu huyu.
Na watakuchoka waganga kila siku mjukuu na wanda. Ijola mbele kabendera na shuka.
Habiba Uozo. Ehe, nimekuona. Hivi unafikiri utafanya jambo wewe mimi sijue? Hivi wewe kunifanyia hivyo? Habiba nakulisha asubuhi, mchana, jioni, wewe kwenda kuniroga mie?
Yaani kwanza hatutoe haja zetu tukatulia, unakuja kutupigia kelele.
Utoe haja una raha gani wewe kuto kunifanyia ufisadi mwenzio?
Mimi nikuloge una nini mamkubwa wewe?
Habiba Uozo alivyokumsimulia na madanga wapi wapi wapi, ukaona uende kwa mganga wako kanizibia riziki yangu. Sasa nakwambia Habiba Uozo nitakufanyia kitu dunia nzima itashangaa.
Yaani Mwajuma Komwe, mimi na wewe tuna matatizo gani? Au wewe ndio umeshadanganywa huko Habiba Uozo anakuloga na wewe basi umekuja wangu wangu mpaka kwangu mamkubwa wewe ujikwai.
Kwa nini danganya? Habiba Uozo sikubali, nakwambia nitakufanyia jambo dunia mzima itashangaa. Kama utapata hata riziki ya kula we, labda sio mimi Mwajuma.
Uzuri mimi nawajua waganga kuanzia hapa Tanga na nje ya nchi.
Aya!
Uniishi kwa lolote.
Nimepata Habiba, nimepata mganga fundi. Fundi anayajua mpaka kesho kutwa anataka kutokea upo. Sasa kama sasa namwambia aje, nitakuonyesha.
Sasa mimi mwenyewe mtishi. Yaani wewe mtishi mimi utanionyesha. Mimi mwenyewe mganga ninaye.
Kiwembe mgombanisha watu yo. Wekazi kufanya.
Mganga, mganga, mganga. Jamani, jamani. Kuja kuvunja kiuno huko.
Oh, akati unakuja hapa, unakuja taratibu, utakalia mizimu hapa,
Kuna mizimu eh.
utakalia mizimu hapa, utashinda kuongea mengine.
Mganga, nimekuja nina matatizo. Nina matatizo yamenifika hapa. Yaani nina matatizo mpaka nina matatizo tena. Wewe ujikwai.
Wewe una matatizo kuliko hata ya Harmonize wewe.
Haya ya Harmonize anasubiri mbona? Maana hapa nimekuja hapa nataka nimtupie shoga yangu jini, nimtupie jini Maimuna, jini Makata, yani jini Subiani yote kwa pamoja nataka nimtupie.
He, haya kweli makubwa, maana madogo yenyewe yana nafuu. Sasa hapa hatuwezi kufanya chochote mpaka tujue jina. Jinalo abi
Naitwa Habiba Uozo. Napenda shari, napenda ugomvi. Vaibu langu kama unavyoliona muda wote nimechangamka. Wewe ujikwai.
najukwaaje hapa? Mimi nimekaa hapa chini, najukwaa vipi?
Ehe, Habiba Huozo.
Ehe, ndio nimeelekezwa hapa, si ndio kwa mganga Mipazo?
Tulia basi kwanza nikuangalie.
Vipimo vipi vya kiganga eh? Ulivyoshika kwenye maziwa mganga mwenzako nishapagawa.
He, he, he.
Umesikia nini?
He, yaani hapa jinsi nilivyokuangalia hapa.
Ehe.
Habiba Huozo eh?
Ndo mie.
Aise, jinalo hili linafanywa vitu vibaya.
Ndiyo, nina shoga yangu anaitwa Mwajuma Komwe.
Yaani jinalo hili sijui nikwambieje, yaani hapa jinalo hapa limekuja, jina lako hapa limezikwa.
Huyu nishamjua huyu, kanitafutia kanienda kwa mganga au si uko kwao.
Yaani jina lako limezikwa, wewe unaonekana umekufa. Yaani waelewa maana mtu ambaye amekufa?
Shoga yangu mmoja kanitishia, oh, nitakufanyia kitu kibaya wewe, sijui nitakufanyia nini. Mimi ndio maana nakwambia mganga, nataka tumtupie jini Maimuna.
Sasa nakufanyeje wakati kila kitu kwako kimekufa, hakuna kitakachofanya kazi.
Sasa tunafanyaje kuvifufua?
Sasa ili kuvifufua hapa inabidi wewe uje saa 6 za usiku hapa.
Peke yangu eh?
Sasa uje na nani wakati umekuja peke yako? Matatizo si yako.
Mimi mganga niko lazi kufanya chochote kwa sababu ya ushoga wangu. Nataka nimkomeshe, nataka nimuonyeshe mimi ninawajua waganga mpaka ninawajua tena.
Sasa hiyo mida saa 6 usiku ukija hapa, pale kuna sehemu pale utaacha nguo, utakuja huko bila nguo, mtupu,
Ehe. Kinyume nyume, kimbele mbele.
kinyume nyume hapo ndo itakuwa vizuri, dawa itakuwa yaingia uzuri.
Mganga una upwilu eh?
Hayo ni masharti ya mizimu kada, maana wewe ushafukiwa tena, unaonekana umekufa mtaani huko, ndio maana hata kutongoza utongozi.
Haya mazito. Tena hayo mazito so, basi haina shida kwa sababu nimeitaka dawa nitakuja haya hivyo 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 kama mwanga. Haya wewe utakuwepo au utakuwepo?
Mimi utanikuta nivalia zangu taulo ndani, hata kutakuwa na kitu.
Haya mazito. Wewe mganga, uganga huu wa kulisi umenunua?
Huwa kupewa huu.
Umepewa.
Uganga wangu nimepewa kitambo.
Mimi naona kama vile hapa mganga hamna.
Sasa ukija baadaye usisahau zana.
Nazana, yani unamaanisha kondomu.
Shetani kiwembe mgombanisha watu yo.
Mama Aisha sitaki umwachie hela yangu. Siongee naye kwanza mwaka wa tatu mamkubwa wewe ujikwai. Hebu kata simu shogangu, maana naona kuna mtu hapa kavaa taulo ananithaminisha kuanzia juu mpaka chini. Kaniambia na vidole mamkubwa wewe ujikwai. Hebu subiri kwanza. Haya mamkubwa vipi?
Saleku.
Warefu wafupi?
Sasa mbona kama vurugu vile?
Maana sikuelewa, umenikuta nimejisimamisha zangu hapa naongea na mashoga zangu kuhusu hela za mchezo, unaanza kuniangalia mbele nyuma, unataka nini?
Sasa mimi shida yangu nilikuwa nasemaje?
Shida yako nini? Maana sikuelewi.
Sasa ndo nisikilize vizuri.
Ehe.
Nataka unisikilize uzuri hapo sasa. Shida yangu mie bwana, nimetoka kwa mganga. Nimetoka kwa mtaalamu wale machaka na vale.
Kwa hiyo nikuelekeze njia panda ama unataka nini? Maana sikuelewi. Umetoka kwa mganga, mimi nifanye nini yani mamkubwa?
Yaani sio kama unielekeze njia panda au kwenye makaburi, hapana.
Ila shida nini?
Hapana, yaani shida yangu mimi nimepewa dawa huko za kutongoza ili nikubaliwe. Sasa nataka nikujaribu wewe kukutongoza nione kama utanikubali. Yaani ukinikubali ina maana dawa zimefanya kazi.
Haya mazito. Kwa hiyo umetoka kwa mganga umepewa dawa ya kutongoza.
Ndio.
Kwa hiyo umeona mtu akumjaribishia, umenikuta mie njiani biba uozo, unataka unianze na mie mamkubwa, wewe ujikwai.
Kanjaribu nione kama dawa zafanya kazi au hazifanyi kazi.
Hebu jaribu wewe na mganga wako mzuri na mimi ukanipeleka huko, hebu nitongoze nione.
Haki ya Mungu alayo ukimkubalia.
Asa nikikukubalia dawa zako zikifanya kazi.
Sasa ni haki ya Mungu mimi bwana, kuanzia sasa hivi hapa nataka nkutie.
Ehe. Haya mazito. Kwa hiyo mganga wako alipotoka huko ndo kaja kukuambia uje kunitongoza mimi kwa design hiyo mamkubwa, wewe ujikwai.
Sasa mbona umestuka kama swala?
Hakuni kusema tena nataka nikutie au nitie nini?
Yaani mimi nataka nkutie moyoni.
Au nitie moyoni.
Haki ya Mungu nimekufa nimeoza kwako. Sasa kama utanikubalia mimi niko tayari hata sasa hivi, haki ya Mungu nikuweke.
Au unataka kuniweka vitu gani ba mkubwa? Mganga wako ndo kakuelekeza hivyo, wewe ujikwai.
Sasa mbona kwa nkali?
Maana sikuelewi unataka kuniweka ni mara kunitia sio kunitia moyoni au unataka kuniweka nini?
Yaani wewe nataka nikuweke ndani, wewe unanipikia pikia.
Ah, nkange nyanya eh.
Au wewe utaki kutanuliwa?
Hii mbona mbuli tena hii lozo. Ah, kutanuliwa nini?
Kutanuliwa maisha yako yakawa mazuri.
Hivi unajua wewe una mtongozo 1780.
Ala.
Maana mtongozo wako hata ukimpata mwanamke kwa sasa hivi, hata ukiwa na dawa zako, hata ukiwa unatembea na azima hawezi kukubali.
Wataka kuniambia mganga wangu kashindwa kazi?
Ah, mimi siwezi kukubalia haya, maana una lugha tata, tatizo lugha zako tata.
Kuja tata kati mganga kanipa dawa nzuri tu nimeoga na
Haya, ngoja ngoja nije mimi nikwambia, nataka nikutanue.
ya Rabbi toba, wataka untanue mimi?
Nataka nikutanue.
Untanue nini tena mie Mungu wangu?
Ah, wewe ulivyokuwa umenipata unaniambia nataka nikutanue, na mimi nataka nikutanue mawazo.
Kumbe untanue mawazo? Toto wewe. Kwa heri bwana.
Ah.
Mganga mkashindwa kazi.
Nilikwambia toka mwanzo una mtongozo 1980.
Sawa.
Ah, una hata haya.
Sasa we haya unayo?
Hebu toka hapo, unajua usiniletee nuksi. Ba mtu mzima kutaka kutanuana sasa hivi na kutiana mawazo. Unavaa gunia, unavaa gwanda, mama mkubwa wewe ujikwai.
Nashika ka chake.
Hii tambala la deki unalivaa juu la nini mama mkubwa?
Huko huko kwenye safari.
Akavua haraka, kavua haraka. Usinipigie nuksi kabisa mama mkubwa, wewe ujikwai.
Jamani.
Nenda kavue.
Alolo hankekeke nizo.
Nimemwambia kavue kaenda kuvaa kiunoni, yani wasukuma.
Sasa kumbe unatakaje? Wewe unataka mimi nikae uchi?
Ah, basi haina shida, nakufundisha mapozi.
Mapozi.
Likipita danga, likipita mchato aina wote unatakiwa kujitega tega, kujinamisha inamisha mamkubwa.
Nyewe najinamisha.
Muda wote unajibinua binua bila sababu za msingi. Wewe ujikwai.
Aha, niwe sasa hivi.
Sio hivyo sasa, kabla mgonjwa wa kiuno.
Sasa nafanyaje sasa?
Mchato mchato changamka.
Baba, bebe, baba, soko, soko, soko. Baba, soko si, soko. Sikakaa kama mwanamke na wewe. Bebe ule mtokai baba. Wewe mantezu make. Yaani we mzuri.
Haki ya Mungu mimi najinyonga mie mwanaume naambiwa.
Eti wewe hujapenda tu. Hivi hivi hivi.
Mazito haya.
Haya, niambie mlichoniitia hapa na mwampotezea muda mie.
Hebu
Kweli kweli kweli, kazini kuna kazi.
nilolagesho manale, lolaga.
Sasa ndo nini?
Anajiuza. Yaani bei zake hata sio kubwa, 5,000 umempata mamkubwa.
We.
Wewe
5,000 hela yote hiyo?
Toho kabisa ndo.
Hata 5,000 kiloba cha unga hicho.
Bebe baba, tekeleka. Olo 5,000 na alemanga. 5,000 mimi siuzi. Anakudanganya kama yeye mwenye mchukue. Mimi 5,000 sichukui. Sitaki. Kwetu tunauza pamba hivi mahela. Koma kabisa.
Jamani, kwa hiyo na unakaa kwangu, yaani mimi nakupangia bei unanikataa.
Mchukue mwenyewe. Siogopi, nakwambia nenda wewe.
Siwezi kutoa 5,000 kwa huyu nishazale madada Sinza mori pale wanapojiuza 5,000.
Basi haina shida. Basi yule achana na 5,000, mie je, unanionaje?
Wewe awenda kupa shilingi 200.
Unasema umeniona mimi pipi ya kijiti mamkubwa, wewe ujikwai. Bwana pewe sifa.
Mena
Amina mchungaji. Nipe tena. Amen. Nipe, sijaona. Amina kubwa.
Amina.
Wewe shedere shedere hiyo panya karoa. Haya, nawasikiliza mke na mume, kondoo zangu. Sasa mwambie
Nimwambieje sasa mie?
bwana ba mtumishi, bwana huyu mimi nimemchoka, huyu mimi mume wangu. Bwana huyu tukilala usiku anajamba mpaka anajamba tena mamkubwa, wewe ujikwai. Na mishuzi yake mikubwa mikubwa, juzi kajamba shuzi hilo, watu tulijua ladi tunatoka nje tunakimbizana, wewe ujikwai.
Ehe, bwana mchungaji huyu, bwana huyu anakoroma huyu.
Kwa hiyo ina maana wewe unajamba sana na huyu anakoroma.
Kilala usiku naweza kasema jeneleta likonji.
Sasa kukoroma kuna tatizo mamkubwa, wewe ujikwai.
Hizo lipo na stua.
Wewe unavyojamba mpaka chumba cha pili watu wanastuka. Yaani nusu tupewe nosi juzi na mwenye nyumba kwa ajili yako, wewe ujikwai. Wewe bila kupoteza muda tuingie katika maombi, hilo ni tatizo. Baba, katika jina lako nimewaleta hawa vijana wawili, mke na mume. Baba, hawa ni kondoo zangu, nawapelekea moto, nawapelekea moto, naonesha nyumbani kwao hakuna amani. Ribashanda ribasaka, ai, watoto wa Torati, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Ebeneza, watoto wa Jesus. Wewe shedere shedere hiyo. Wewe sasa maombi yameisha, kinachopata hapa ni maokoto. Nataka sadaka. Sadaka tena? Basi ndo mwanaume atuaga sadaka ba mkubwa.
Alinileta hapa nani? Wewe ndio umenileta hapa tuje huku kwa mchungaji.
Sikiliza, hela kule yenyewe kwetu shida. Hebu twende hiyo hela unataka kumpa huyu bwana, twende tukapike.
Bora hiyo hivyo mchungaji utakuja kula nyumbani. Sadaka.
Wewe haji kula, labda kama spiki mimi maswala ya sadaka tena. Shenzi mwili mzima. Hebu twende huko.
Ila basi twende tu, maana mchungaji anakulaga nguruwe hao. Haya, karibu bibi wewe.
Asante sana dokta. Bwana, mimi nimekuja na matatizo yangu. Nataka dawa ya UTI, tena UTI sugu. Nataka na P2 mkubwa, wewe ujikwai.
Aha, kwa hiyo ushapima kuambia una utai sugu.
Yaani bila hata kupima, nikijiangalia tu mimi mwenyewe najiona kabisa UTI sugu sikosi. Nataka na P2 kwa ajili ya kuwakomoa mabwana zangu nisibebe mimba.
Ila kubeba matatizo wataka, ila kubeba mimba ndio hutaki wewe.
Sitaki kabisa.
Sasa Hapa dawa ya UTI sugu hiyo hakuna hapa, ila kuna dawa mbadala ambayo yeye itaweza kukusaidia tatizo hilo.
Nije hiyo dawa itakayonisaidia tatizo langu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Hapa imebakia hii ya ARV inakufaa kabisa na kukusaidia matatizo yo.
Subiri kwanza daktari. Nini?
ARV.
Hizi zilizozuiwa na Trump.
Ehe, hapa sisi tulichukua nyingi, kontena nzima tulichukua.
Kwa hiyo Trump kazizuia, wewe unataka kunijia mimi hizo ARV. Nimekwambia mimi nina ukimwi.
Sasa hizi Trump ameshazikataza, mimi nazo kontena nzima.
Dawa za UTI na hizo P2 zipo, napata sipati.
ARV utaki.
Sitaki bwana, wewe vipi?
Haya, basi hii hapa itakufaa wewe. Kuna hii.
Kwa hiyo dawa gani?
Hii hapa hii dawa ya TB. Kifua kikuu hapa ndo mara pake.
Haya mazito.
Soma zito itakusaidia kwa tatizo hilo.
Dokta, kuliko shughulika ni huku sio kifua, nataka dawa ya UTI na P2.
Sasa wewe wataka dawa. Somea udaktari miaka 7 kwenye chuo nilichosomea huko.
Aya, wewe umesoma chuo gani mwenzetu?
Mimi nimesomea chuo Madrasa Ijumaa.
Ndio maana kweli sio kila anayevaa koti jeupe ni dokta. Wengine wanauza mabucha. Wewe usikuta unauza bucha, umekuja tu hapa mamkubwa tena koma.